Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kaitesi Abdul ama Tessy Chocolate, mzazi mwenza wa Aslay ama Mama Moza, amefanya exclusive interview na Refresh ya Wasafi, na ilikuwa ni katika kuintroduce bidhaa yake mpya mjini. Actually ipo sokoni, lakini ameintroduce kwa ukubwa zaidi na amefanya jambo hili kubwa. So amefanya party fulani hivi ambayo imehudhuriwa na mastaa mbalimbali, lakini amepata pia wasaa wa kufunguka vitu mbalimbali kwenye hafla hiyo. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho amekifunguka mbele kabisa ya Fred Vunjabei ni ameeleza kwa mapana na marefu kwamba Fred ndiye alikuwa mtu ambaye alimsaidia sana kuhakikisha anasimama. Of course mtaji wake wa kwanza wa kuja na bidhaa yake ya Momo, Fred Vunjabei alihusika pale kati, ndo kasema hivyo. Na hili limekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu licha ya kufunguka hivyo pia akaeleza Fred alimsaidia kama rafiki na hawakuwahi hata kuwa kwenye mahusiano. So Fred akakiri kweli alimsaidia kama rafiki, lakini kikubwa ni kwamba yeye alimpenda Tessy, lakini Tessy hakuwahi kumpenda, so ikabidi wawe marafiki tu, japo Fred alitaka wawe more than a friend. Sasa Juma Lokole alivyoliona hili liishu akacheka sana, kwa sababu tayari kuna vitu vingi Juma alishawahi kuvifunguka kwenye hii issue, akidai Kaitesi mara zote amekuwa akisaidiwa na Fred Vunjabei, hata ule muonekano ambao mnamuona nao saizi Tessy, inasemekana Fred Vunjabei amehusika sana. Juma Lokole aliwahi kututonya kwamba Kaitesi Abdul ama Tessy Chocolate alipelekwa nje na Fred Vunjabei na akafanyiwa sajali baada ya muonekano wake kubadilika sana. Kuna kipindi alinenepa sana, so akaenda kuwekewa puto na aliyedhamini alikuwa ni Fred Vunjabei. So wengi pia wakaanza kuhoji inakuwaje sasa kuhusu Jokate. Ina maana kwa sababu Jokate yuko mbali ndo ameanza kujiachia namna hii Fred Vunjabei. Maneno yamekuwa mengi kwa social media, kila mja anafunguka lake kwenye hii issue, lakini pia vitu vyote watu wanavyovisema vinaendelea kusababisha story mob kwa social media, huko vikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japo muda ndo hautoshi hivi. Una lipi la kufunguka kwenye haya? Liandike hapo chini kwenye comment section, nitapita kulisikia, lakini pia usiache kuendelea, naomba uendelee kunisupport kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa sasa nikwambie tu sina la ziada. Siku njema, kwa heri.